Ahmed Ally alichokisema siku ya jana?
Mimi nakubaliana naye. Ahmed Ally mimi sijawahi kumpinga hata siku moja, ni mtu ambaye amenyooka. Amenyooka kwa sababu gani? Alishawahi kuja Jwaneng Galaxy hapa. Tumetoka kwao tumewafunga goli 2-0. Sawa? Wakaja hapa nyumbani kwetu Tanzania kwa Lupaso kwa Mkapa. Conflict yake yule kocha jioni yake kabla tujaingia kwenye mpira, kwenye mechi, akasema Simba ni timu kubwa sana, ina wachezaji wazuri wenye ubora. Akaisifia vibaya mno Simba. Kumbe sisi tukalewa zile sifa. Sawa? Tulivyolewa zile sifa, ilivyotokea tumewafunga goli 1 kwa Mkapa, baadaye wakaenda kwenye vyumba wakarudi wakatufunga goli 3, 3-1. Aggregate ikawa ni 3-3. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kuambiwa vile kwamba wanahitaji, wanasema si Yanga wana timu bora, kwa kweli wamepongezwa tu, kweli wana timu bora, lakini tukaangalie pale kwenye pitch ikoje.
Okay, sawa sawa. Brother, dabi siku zote imekuwa ikisemekana kuwa ni mechi ambayo sio ya kiufundi sana. Ni mechi ambayo imekuwa ikitawaliwa na ushirikina na uchawi na vitu kama hivyo. Unazungumziaje hili?
Si ndo kama hivi mvua hizo unaziona. Kwa nadhani washirikina usiowajua ni wakina nani. Hiyo moja. Alafu moja kati ya vitu ambavyo watu au hususani au watu wa Simba, kwa sababu asilimia kubwa sana ni wanakujaga pale uwanjani na matokeo yao. Kwa hiyo niwaambie tu safari hii itakula kwao. Na tunamuomba mama yetu Umi atuletee pale au awasiliane na hospitali ya Temeke, mbali kwamba ambulance zipatikane za kutosha sana, kwa sababu moja kati ya magonjwa makubwa yanayowasibu ndugu zetu upande wa Simba ni pressure pamoja na kisukari. Kwa watadondoka wengi sana siku hiyo kama kuku. Yeah.
Na kitu kingine ambacho watu wamekuwa wakisema na kuna ndi sana ni kuhusiana na ujio wa Moses Phiri Yanga. Hii bila shaka umesikia, na hata msemaji wa Simba jana alijaribu kuijibu kwa kukanusha, lakini taarifa zilizopo ni kuwa Moses Phiri anaweza kajiunga na Yanga dirisha dogo la usajili. Hii vipi? Unamkubali Moses Phiri? Uko tayari kumpokea Jangwani?
Binafsi mimi nadhani Moses Phiri ni mchezaji ambaye ni halali wa Simba na mkataba na Simba, na ni moja kati ya Bull Strikers, ni striker mzuri, na kama itaipendeza benchi la ufundi, kwa sababu hii nchi yetu inaongozwa sana na wachambuzi ambao kila wakiamka wanawaza niandike nini ili mradi kwamba nipate likes na followers. Kwa hiyo kama imewapendeza kweli benchi la ufundi, na sidhani kama Simba atakubali kumwachia Moses Phiri, lakini bonge moja la striker kama atakuja Yanga itatupendeza zaidi.
Okay, unaweza kutupa mwanga wa mechi hii? Mechi hii inaenda kuwa mechi aina gani? Inaenda kuwa mechi aina gani? Mbali ya ushirikina, mbali ya imani ambazo zimekuwa zikiwekwa katikati, lakini hebu tuambie wewe unavyoiona inaenda kuwa mechi ya aina gani, mechi ya Jumapili Simba na Yanga?
Mimi katika games ambazo huaga spot wasiwasi mwingi sana, asilimia kubwa huaga ni game hizi za dabi, hususan Simba na Yanga, kwa sababu toka Yanga imezaliwa 2035, moja kati ya timu ambazo wamezifunga mara nyingi zaidi ni Simba Sports Club. Kwa maana yake ni kwamba tunaendeleza ule mwendelezo tu, sawa, consistency ile ambayo kutoka kwenye game moja kwenda kwenye game nyingine. Niliwapongeza baada ya ushindi pale Tanga, baada ya kutufunga kwa matuta, lakini all in all ni kwamba tunakutana sasa hivi kwenye dabi ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu wa 23-24. Kwa hiyo ni kwamba Simba kwangu mimi ni kama mwembe wa uani, kwamba sasa hivi nimelala, nimeamka na natoka zangu uani, nachukua embe na rudi zangu magetoni kwangu naendelea kulila. Kwa hiyo ni kwamba Simba ni kama vile umauti tu, hata ujifiche sijui chini ya uvungu, umauti utatukuta. Kwa cha kuambia ndugu zangu wa Simba ni kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Bwana, siku zote tambo za mashabiki huwa ni tambo za kutia matumaini tu, huwa ni tambo za ushindi, si umeelewa bwana? Lakini hivi karibuni mechi kama tatu, kocha wa Yanga ameonekana kukosa usingizi, ameonekana akihudhuria zaidi mechi za Simba, kuanzia mechi za African Football League pamoja na mechi ya Ihefu, mechi za katikati pia bila shaka Singida pia nafikiri alikuwepo pale uwanjani kuangalia namna Simba anavyocheza. Huoni kwamba hii inaleta ishara nyingine kuwa mwalimu yuko makini zaidi na anauheshimu mchezo huu na chochote kinaweza kutokea ndani ya uwanja?
Unajua ile ilikuwa ni 2 in 1 kwa wale watu ambao sielewa, kwa sababu kwanza tulipata faida ya kumwangalia Simba. Unajua kwa vilabu ambavyo vimeendelea na hususan hata Simba na Yanga na kwa Afrika kwa ujumla, tukiangalia watu wa kaskazini, kusini mwa Afrika pamoja na hapa wenzetu wa Kongo, moja kati ya vitu ambavyo wanavipenda na kuwa navyo ni kuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa video analyst. Yule ni yani yeye ni yupo tayari, ni mtu wa kwenda kusoma mchezo, kujua ni wapi ambapo wanapitika, wapi ambapo wapitiki, wana madhaifu yapi na pia ni wazuri sehemu ipi. Kwa ni kwamba kuna games ambazo kweli Gamondi alionekana, mechi ya National Ahly alikuwepo na mechi ya Simba na EF alikuwepo. Ni kwamba pale aliangalia kwa sababu National Ahly tupo nao group moja, club bingwa, na vile vile Simba ni game ambayo ilikuwa inafuata. Kwa ni kwamba lazima alikuwa aende akasome, anaona wapi kuna mapungufu, wapi pana mapungufu, na wapi wao ni wazuri na wapi sio wazuri. Labda nikwambie, unajua utofauti wa Gamondi na utofauti wa Robertinho ni kitu kimoja. Robertinho anapenda sana kuja kama vile kama Gamondi kwenda viwanjani. Lakini tatizo la Robertinho, ana tatizo la kusahau. Kwa anaweza akafika uwanjani akaangalia hapa panapitika, hapa hapapitiki. Lakini Mr Objective akishafika kwenye gari ameshasahau kwamba nimeona nini na kipi ambacho kwa kumbukumbu, anashindwa kupoteza kumbukumbu. Kwa ni kwamba hata akisema kwamba aje angalie mechi ya Yanga, mwisho wa siku anasahau kwamba kipi ambacho amekiona na kipi ambacho kitamsaidia kwa ajili ya game inayofuata.
Yaani unatamani kucheka hapo unashindwa cheka.
Okay, kwa kumalizia unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa kuelekea Jumapili? Nini unawaambia? Nini ujumbe wako kwenda kwa mashabiki wote wa Yanga?
Unajua kwenye dabi kama dabi, mimi ninachoweza kusema ni kwamba tujitokeze kwa wingi. Unajua game kwenye za dabi, ikiwa Simba yupo nyumbani au Yanga akiwa nyumbani, moja kwa moja mtu ambaye anakuwa anapromote sana ile game ni mtu ambaye anakuwa yuko nyumbani, tofauti na mgeni, kwa sababu mapato yote ile ambayo anakuwa anapatikana kwenye mechi husika, 100% anakuwa anachukua yule mtu ambaye yupo kwenye game ya nyumbani. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba wananchi, hichi kimya kingi ambacho mnakiona ni kwamba msio na wasiwasi wowote, benchi la ufundi liko vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana nilikuwa Victown kwa sababu timu ilikuwa imerudi toka ile majuzi, nifika Victown mazoezi, vijana wanahari na wanaitaka sana game. Kwa ni kwamba Jumapili panapo majaliwa tutoke majumbani kwetu tukiwa tunaamini kwamba lazima pointi tatu muhimu tukazichukue. Kwa hiyo tukajazane kwa wingi ili kwa sababu mashabiki pamoja na wanachama ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo ni lazima tukape support wachezaji wetu ili kwamba tuweze kupata kile kitu ambacho sisi tunakihitaji, kwa sababu mwanzo wa msimu siku zote waga kuna malengo ambayo timu inakuwa imejiwekea. Sisi ni kwamba tumeshajiwekea malengo moja kwa moja kwamba kwa msimu huu na kwa msimu unaofuata, mimi nadhani until 2030 ndio huenda tukawaachia Simba na waonje ladha ya ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC.
Utabiri wako Jumapili ni goli ngapi kwa ngapi?
Simba atakula kwa sababu mara kwanza kwa jinsi nilivyoangalia, unajua moja kati ya timu ambazo kwa sasa hivi zina defense mbovu, basi Simba wanaongoza kwa sababu kwenye mechi 7 alizocheza basi moja kwa moja ameondoka na clean sheet 2. Sawa eh? Na wakiruhusu yale makosa ambao wanayafanya, tukiwakosa sana 4. Sawa? Lakini kwa sababu yani macho yao asilimia kubwa itakuwa ni kwa Aziz Ki Stefano. Lakini mimi ninachokuambia kwamba hii Yanga sasa hivi unaweza kumkaba Aziz Ki ukaja ukaumizwa na Maxi Mpia Nzengeli. Unaweza ukamkaba Maxi Mpia Nzengeli ukaja kuumizwa na Pacome Zouzoua. Unaweza kumkaba Pacome Zouzoua ukamkuta yao yao kashafanya yake. Kwa hiyo niseme tu, unajua kuelekea kwenye joto hili asilimia kubwa sana sasa hivi ya mashabiki wa Simba hata ile appetite ya kula wamepoteza. Kwa mimi nadhani niwaambie tu ndugu zangu, kwa sababu nilikuwa na mzaramo wa Simba leo, kile kitambi chote sasa hivi kinaendelea kuondoka. Kwa niwaambie tuendelee kula. Waendelee kula, Jumapili tutawapiga kama kawaida na insha Allah panapo majaliwa Jumatano tutakutana Tanga.
Bwana, shukran sana. Bwana, hao ni mashabiki wa Simba na Yanga wakijaribu kutoa tambo zao kuelekea mechi ya dabi ya siku ya Jumapili, Simba na Yanga kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na tutakwenda kuona nini ambacho kitakwenda kujiri siku ya Jumapili. Cut.